Uhuru Kenyatta, you stayed for 4 years and you refused to reconstitute IEBC. 4 years, you went around with a BBI that was full of fraud. You refused to reconstitute IEBC so that they can perform their function under 89 subarticle 4 within the framework of 8 years given to them by the Constitution. Now you are going round full of deceit and dishonesty, telling Kenyans in various regions that you lost 9 constituencies, for example in Nakuru, because of BBI. BBI was a fraud. The only thing that BBI was to Mr. Uhuru and Mr. Raila was to create an imperial presidency. Ilikuwa inataka kumpatia rais ubepari ya kunyanyasa wananchi. BBI haikuwa na maana nyingine, ilikuwa ni kulete rais ambaye ana mamlaka kupita kiasi, ambaye anaitumia bunge vile anaitaka, ambaye anaitumia mahakama vile anaitaka. Haikuwa na chochote ya kuongeza pesa za kuenda serikali za kaunti. Haikuwa na chochote za kupatia Wakenya more constituency. Hii siasa utapeli itakwama Kenya. We have to stop this politics of deceit and conmanship. We have to stop it. That one, nyinyi hustlers, lazima msimame. Lazima msimame. Hii siasa ya kudanganya watu, kutumia watu, na sisi, I want to say it here from Nakuru. The contest has been defined.